Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Bila kusahau tunakuvutia uchambuzi kuhusiana na matukio kede kede ya kimichezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatufuatilia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakiki moja kwa moja kwa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na mwekezaji kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia tajiri Mohamed Dewji, ambaye kuna taarifa ambayo imekuwa ikizagazaga katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimzungumzia yeye. Inasemekana ametoa tamko zito sana katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo amesema katika mchezo wao wa siku hii ya leo wa tarehe 16 mwezi wa 4, anazungumzia mchezo wa Kariakoo Derby, yeye kwake anataka ushindi tu, na kama Simba asipomfunga Yanga hii leo, basi Mo Dewji inasemekana amesema atajiuzuru katika klabu hiyo ya Simba Sport Club katika nafasi ya uwekezaji. Kama unavyojua, Mohamed Dewji anauhitaji sana ushindi huu wa Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga, ila yeye yupo upande wa Simba. Kama unavyojua, kwa kipindi cha miaka mitatu sasa Simba Sport Club hawajafanikiwa kuifunga timu ya Young Africans, ila sasa leo tarehe 16 Mohamed Dewji anataka ushindi na amesema kama Simba Sport Club asipomfunga Yanga leo katika mchezo wa Kariakoo Derby, ambapo huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, basi inasemekana mwekezaji huyo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji moja kwa moja atajiudhuru katika nafasi yake ya uwekezaji katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tafadhali endelea kufuatilia channel hii kwa habari mbalimbali za kimichezo. Thank you and bye bye.